Vitambulisho 20,000. Mimi nauza kama mimi nauza mboga, watoto tumeuza mboga hii imebaki yote tumemwaga. Sasa kama mimi hapa kwamba nichukua kitambulisho 20,000, naona inatupa shida. Kwa hiyo 20,000 yani inatupa shida. Na wengine wana maduka makubwa wanatoa 20,000 hiyo hiyo.
Unakuta mkulima amelima yeye mboga yake kutoka kule, wanatoka ni mbali sana. Hadi sasa hivi wakulima ndo ambao wanatuungishaga sisi hapa tuliopo. Sasa hivi wakulima wanakimbia, hawatuungishi, mazagazaga yanabaki pale sokoni, wanataka hiyo 20,000. Sasa hiyo 20,000 sisi tutaitoa wapi? Na mkulima ametoka kule anauza labda mboga 50, saa ingine wanamwaga wanawapa nguruwe. Sasa hizo 20,000 sisi tutazitoa wapi jamani?
Nimeshatoa msimamo wangu kwenye vitambulisho. Hili zoezi litakiwa kwanza lianze kwanza elimu, kuelimisha watu na baadaye ndio lifuate utekelezaji. Lakini sasa hivi tumeanza kwanza kunawa alafu ndio tunajisaidia. Badala ya kwanza kujisaidia alafu ndio unawe. Ndio tatizo tulilo kwa nalo hapa. Kwa hili tunalisemea na tutaendelea kulisemea hivi tunavyoenda kwenye bunge la budget. Bunge la budget ndio sehemu yake ya kujadili haya mambo. Naamini mimi kama mbunge ni kwamba kuna kazi haikufanyika kabla hivi vitambulisho kutolewa, kwa sababu Mheshimiwa Rais alisema wazi kwamba hivi ni vitambulisho kwa ajili ya wamachinga ambao hawana mfumo rasmi, lakini bodaboda ana mfumo rasmi. Mama ntilie tayari ana mfumo rasmi kule halmashauri ya jiji, ndio maana bwana afya anaenda kumkagua kutokana na kwamba tayari kuna utaratibu alishawekewa. Mkulima anayeuza mboga sio machinga, huwezi kumkamata amebeba mboga zake kutoka nje ya mji anazileta sokoni, umkamate kwamba hana kitambulisho. Yule si machinga, yule ni mkulima. Kwa hiyo kwa vigezo hivyo tunajua wazi kwamba zoezi hili halikufanyiwa kazi, ni kama vile tulikurupuka kulianzisha na kugawa vitambulisho. Mathalani tunaambiwa jiji Mbeya vimeletwa vitambulisho 45,000 na watu wanaambiwa lazima wavimalize. Sasa 45,000, mimi kwa tathmini yangu, na mimi ndio msela kabisa mwenyewe wa machinga hapa, wa machinga jiji la Mbeya hawezi kufika 2,000 3,000. Kwa hiyo vitambulisho 45,000 mwisho labda wataturuhusu tu tuvikoke ili tuote moto, kwa sababu baridi inakuja mwezi wa 4, wa 5, wa 6. Lakini kwa kuviuza kwa kweli hatuna soko.